Bwana Yesu asifiwe sana, haleluya, mtu wa Mungu. Mada yetu ya leo inahusu maombi ya kufunga na kuomba. Na tutaangazia maswali matatu muhimu kuhusiana na maswala ya maombi ya kufunga na kuomba. Yes. Swala kwanza tutajiuliza, je, mwanafunzi wa Yesu Kristo anaweza kufunga katika ili agano jipya tulilonalo? Anaweza au anaruhusiwa au anapaswa kufunga na kuomba katika agano jipya? Kwanza kabisa nitasoma Luka sura ya 5 mstari ule wa kuanzia 33 mpaka 35. Neno la Mungu linasema hivi: nao wakamwambia, hawa ni wanafunzi, hawa ni Mafarisayo na waandishi wanaongea na Yesu. Nao wakamwambia, wanafunzi wa Yohana hufunga mara nyingi na kuomba dua, na kadhalika wanafunzi wa Mafarisayo, lakini wanafunzi wako hula na kunywa. Lakini Yesu akawaambia, je, mwaweza kuwafanya wafunge walioalikwa harusini, akiwepo bwana harusi pamoja nao? Lakini siku zitakuja watakapoondolewa bwana harusi, ndipo atakapofunga siku zile. Nimeanza na mistari hii kwa sababu kuna upotofu umeingia kupitia mstari huu. Watu wanajaribu kusema kwamba kwa sababu sisi ni wanafunzi wa Yesu basi hatuna haja ya kufunga. Wengine wamebadilisha na maana za kufunga, wakaifananisha na ile neno la Mungu linasema mtakalolifunga duniani litafungwa na mbinguni. Lakini lazima uelewe kuna tofauti ya kufast na kubind. To bind and to fast, these are two different terms. To bind, kufunga. Kiswahili kimetumia neno hilo hilo kufunga, lakini kuna tofauti ya kufast na kubind. Hapa tunazungumzia fasting and praying, kufunga kwa maana ya kutokula na kufunga kwa maana ya kutokula au na kutokunywa kwa pamoja. Kwa hiyo Yesu anawaambia kwamba kwa kuwa mimi nipo pamoja nao hao wanafunzi, hawawezi wakafunga, ni kwa sababu ni kama vile wapo na bwana harusi afu wapo kwenye sherehe ya harusi. Lakini siku zile nitakapoondoka watafunga siku zile. Sasa Yesu alikwisha kuondoka, alikwisha kupaa, akatuachia Roho Mtakatifu. Kuna wengine wanabaki kusema kwa sababu Yesu yupo ndani yetu basi hatupaswi kufunga, lakini ukweli ni kwamba alikuwa anamaanisha kabisa atakapoondoka physically, na saizi kwa kuwa hatupo naye physically basi tunapaswa kufunga. Haya ni maneno ya Yesu mwenyewe, no excuse. Tusome pia Mathayo sura ya 6 mstari wa 16 hadi 18. Kuna kweli nzuri sana naipenda. Yesu anasema hivi: tena mfungapo msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjamana, maana hujiumbua nyuso zao ili waonekane na watu kuwa wanafunga. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe ufungapo, jipake mafuta kichwani, unawe uso, ili usionekane na watu kuwa unafunga, ila na Baba yako aliye sirini, na Baba yako anaye sirini atakujazi. Hapa neno atakujazi, Biblia ya Kiingereza inasema and he will reward you, atakupa thawabu. Okay. Ninataka uone kwamba tatizo sio kufunga, tatizo ni attitude ulionayo wakati unafunga. Yesu anakosoa attitude ya Mafarisayo kwamba usifunge ili watu wakuone. Unapofunga usikae na uso umekunjamana, umenyongea ili watu waseme kweli huyu jamani mfungaji. No, kwa sababu unafunga ili Mungu wa mbinguni akujaze. Paka mafuta yako vizuri, uwe na uso wa tabasamu. Ni maombi yako ya sirini ya wewe na Baba. Kwa hiyo anapoambia wanafunzi ninyi mfungapo, anasema bali wewe ufungapo. Kumbe anamaanisha kwamba anatutegemea kwamba tutafunga. Ndio maana anatupa maelekezo sasa ili sisi tusifunge kama Mafarisayo, au tusifunge kama wale watu wa kwenye Isaya 58 ambao walikuwa wakifunga wanajitaabisha na wanawataabisha wahudumu au wajakazi wao. Sisi tunapofunga, anasema wewe ufungapo fanya 1, 2, 3 kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Iwe ni maombi ya siri kati ya wewe na Baba. Lakini tunafahamu kwamba kuna maombi ambayo kama kikundi au kama kanisa mnaweza kukubaliana. Lakini msingi ni kwamba sio kwa ajili ya show off, Sio kwa ajili ya kuwaona wengine sio bora. Ni kwa ajili ya wewe na Mungu. Kwa hiyo statement hapa za Yesu zinaonyesha wazi kabisa anategemea wanafunzi wake watakuwa wakifunga. Ndio maana anasema bwana harusi atakapoondolewa watafunga. Watafunga kwa utaratibu gani? Huu hapa anautoa kwamba hawatafanya show off. Bali wao watafanyaje? Watafunga kwa maana ya kujinyenyekesha mbele za Mungu, hawatakuwa kwa ajili ya kuwatesa wenzao. Swali tujiulize, je, mitume ambao Yesu aliwaacha, au tuseme kanisa la mwanzo liliacha maombi ya kufunga? Ninajua kwa swala la maombi pia wengine wamefikia wakati hata kuomba hawaombi, wanasema Yesu yupo ndani. Come on. Huu ni upotofu mkubwa ambao lazima kanisa liwe nalo makini sana, especially kanisa la Agano Jipya. Kuna upotofu unaingia ambao tusipokuwa makini kanisa litakuwa powerless, litakuwa halina uwezo wa kumsikiliza Mungu akiongea. Hebu tuangalie Matendo ya Mitume sura ya 13. Kuna jambo amazing hapa ninaliona, natamani kukushirikisha kuanzia mstari wa pili mpaka wa 3. Neno la Mungu linasema hivi: basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada. Kwanza nianzie mstari wa kwanza. Anasema, na huko Antiokia, kanisa la Antiokia hilo, katika kanisa lililokuwa palikuwa na manabii na waalimu, nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeri na Lukio Mkirene na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode na Sauli. Manabii hao na walimu, Kumbe manabii hata Agano Jipya wapo. Basi hao walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga and fasting, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Wanakuwa katika ibada na kufunga, they were fasting. Roho Mtakatifu akazungumza. Kumbe tutakapokuwa tunasoma, tunajifunza somo la faida za Roho Mtakatifu, kuna vitu tutaviona hapa. Leo nataka tu nikuonyeshe kwamba kanisa la mwanzo lilikuwa lina utamaduni wa kufunga na kuomba, au sio bwana? Roho Mtakatifu akazungumza. Mstari wa 3 anasema, ndipo wakiisha kufunga na kuomba wakaweka mikono yao juu yao, wakawaacha waende zao. Hapo kuna mifungo miwili imeenda consecutive. Mara ya kwanza walikuwa katika kufunga na kuomba, wanajua wenyewe walikuwa wanaomba nini. Mungu akasema kupitia Roho Mtakatifu, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa ajili ya kazi niliyowaitia. Okay, baada ya Sauli na Barnaba kutengwa kwa ajili ya hiyo kazi, wakafunga na kuomba sasa. Ndipo ikafuata hatua ya kuweka mikono juu yao. Haleluya! Kumbe hatuweki tu mikono juu ya watu, lazima tuwe tumefunga na kuomba, lazima tuwe tuna utamaduni wa kufunga na kuomba, ili sasa ndipo tunapata ujasiri na sababu za kuweka mikono juu ya watu. Tutaelezea zaidi kwenye faida za kufunga na kuomba, lakini tunaona kwamba haikuwa tu mtu kawaida tu, mtu ana shida, weka mkono, bandika mkono, kwa sababu unasema utaweka mikono juu ya wagonjwa atapokea afya, au juu ya jambo fulani unaweka tu. No, kuna utaratibu wa kumsikia Roho Mtakatifu, ambao utaratibu huu unaonekana kabisa watu hao walipofunga na kuomba walimsikia Roho Mtakatifu akitoa maelekezo. Hebu tuangalie pia Matendo ya Mitume hiyo hiyo sura ile ya 14 mstari wa 23. Anasemaje? Mstari wa 23 anasema, na walipokwisha kuwachagua wazee katika kila kanisa na kuomba pamoja na kufunga, wakawaweka katika mikono ya Bwana waliomwamini. Haleluya. Anarudia tena, wamekwisha kuwapata viongozi, wakafunga na kuomba. Sehemu nyingine, wakati wanamchagua mwanafunzi wa kumreplace Yuda Iskariote, nafikiri ilikuwa ni Matia yule, walifunga na kuomba, ndipo wakapiga kura. Kwa hiyo hata process za kuchagua viongozi kanisani hazikufanyika tu kwa sababu mchungaji ana mamlaka. No, walifunga na kuomba. Unataka watu wa kuambatana kwenye huduma, funga na kuomba. Unataka kuchagua viongozi kanisani, funga na kuomba. Na baada ya kuwapata, kuna kufunga na kuomba, ndipo unaweka mikono. Huu ndio utamaduni wa kanisa la mwanzo, si ndio bwana? Hebu tuangalie pia Wakorinto wa pili Na kuonyesha tu katika Agano Jipya namna ambavyo mitume waliotuletea injili hii, waliotuletea imani hii walikuwa wanafanya, ili tusije tukajimwambafai tukaona kwamba sisi tu zaidi sana kuliko wao, au sio? Sura ya 6 mstari wa 5, lakini nitatamani tuanzie wa 4 hadi mstari wa 10, then nita focus kwenye mstari wa 5. Neno la Mungu linasema hivi, Wakorinto wa pili 6 kuanzia mstari wa 4, bali katika kila neno. Tuanzie tu mstari wa 3. Tusiwe kwazo la namna yoyote katika jambo lolote, ili utumishi wetu usilaumiwe. Hapa Paulo anazungumzia masuala ya kiutumishi na watumishi. Bali katika kila neno tujipatie sifa njema kama watumishi wa Mungu. Tujipatie sifa njema katika kila neno. Kama nani? Kama watumishi wa Mungu. Kwa hiyo hapa inawahusu watumishi wa Mungu. Anasema katika mambo gani hayo? Katika saburi nyingi, katika dhiki, katika misiba, katika shida, katika mapigo, katika vifungo, katika fitina, katika taabu, katika kukesha, katika kufunga. Nataka uone hapa, katika kufunga. Kumbe Mtume Paulo anategemea mtumishi wa Mungu awe na utamaduni, awe na kawaida ya kufunga. Mstari wa 6, katika kuwa safi, katika elimu, katika uvumilivu, katika utu wema, katika Roho Mtakatifu, katika upendo usio nafiki, katika neno la kweli, katika nguvu ya Mungu, kwa silaha za haki za mkono wa kuume na za mkono wa kushoto, kwa utukufu na aibu, kwa kunenwa vibaya na kunenwa vema, kama wadanganyao, bali tu watu wa kweli, kama wasiojulikana, bali wajulikanao sana, kama wanaokufa, kumbe tu hai, kama wanaorudiwa, bali wasiouawa, kama wenye huzuni, bali siku zote tu wenye furaha, kama maskini, lakini tukitajirisha wengi, kama wasio na kitu, bali tu wenye vitu vyote. Hizi ni sifa za mtumishi wa Mungu, lakini nitaka uone mstari wa 5 kwamba mmoja wapo ni katika kufunga. Fasting. Ni moja ya sifa njema ya mtumishi wa Mungu. Huwezi kuwa mtumishi wa Mungu miezi 6, mwaka, hufungi, huombi. Something wrong itaingia kwenye utumishi wako. Lazima kuna vitu vitapungua kwenye utumishi wako. Tumalizie kwa point hii ya kwanza na Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa 27. Mtume Paulo anaendelea kusisitiza baba wa neema huyu. Kwa hiyo uliopo kwenye neema ya Yesu Kristo, usije ukajipa sababu kwamba hutaki kuomba, hutaki kufunga. It's so sad. Ukutana na watu wanasema haina maana ya kufunga, hakuna ulazima. Ulazima upo, umuhimu upo. Mstari wa 27 anasema Paulo huyu, katika taabu na masumbufu, katika kukesha mara nyingi, katika njaa na kiu, katika kufunga mara nyingi. Oh, haleluya. Katika baridi na katika kuwa uchi. Hebu angalia, anasema katika njaa na kiu. Maana mtu mwingine anaweza kusema labda alifunga kwa sababu alikuwa na njaa. Hapa ameanza katika njaa na kiu, alafu mbele ndio anakuja katika kufunga mara nyingi. Kwa hiyo hapa anazungumza kabisa kuna tofauti ya kushinda njaa kwa sababu hauna chakula. Lakini hapa anazungumza kufunga, whether una chakula au hauna, ila umeamua kwamba nitafunga. Ndiyo tamaduni, ndiyo kawaida, ni jambo la kiroho kwa mtumishi wa Mungu. Swali la pili nasema hivi, je, ukiwa na chakula tumboni Mungu hawezi kusikiliza maombi yako? Mimi nataka nikujibu swali hili kwa kutazama kitabu cha Ezra mstari wa 8, sura ya 8 mstari wa 21. Ezra sura ya 8, Ezra hapa nifungue Biblia yangu. Ezra mstari wa Ezra huyu hapa, sura ya 8, sura ya 8 verse 21. Haya, mstari wa 21. Ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto Ahawa. Okay, ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyooka kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu na kwa mali yetu yote. Oh, come on. Anasema walifunga kwa ajili ya kufanya nini? Ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu. Yes, sehemu nyingi sana. Mungu anautazama kufunga kama unyenyekevu. Nabii anasema kujinyenyekeza mbele za Mungu. Tunapofunga kwanza, tunajinyenyekeza mbele za Mungu.
Afu pili, tunatafuta kwake njia iliyonyooka. Kwa lugha rahisi, tunatafuta kwake maelekezo yake, tunatafuta kusikia sauti yake, tunatafuta kumsikia Mungu. Kwa hiyo ishu ya kufunga sio ya kumpush Mungu, no. Ni sisi tunajinyenyekeza, afu tunataka kusikia sauti ya Mungu. Ndio maana pale kwenye Matendo 13 tumesoma, tumeona kwamba walipokuwa katika kufunga na kuomba, Roho Mtakatifu akafanya nini? Akazungumza na wao. Kumbe linatimia hili andiko kwamba walipojinyenyekeza wakataka Mungu awaonyeshe, tunataka Mungu tusikie sauti yako, akasema nitengeeni Barnaba na Sauli. Wakati ule wana wanafunzi kadhaa wanataka kumpata mwanafunzi ambaye atakuwa ni mtume wa kukamilisha ile timu ya mitume 12. Wakafunga ili kuitafuta njia iliyonyooka, wasije wakamweka mtu ambaye Mungu hakumkusudia, ili wamsikie Mungu akisema. Wakafunga na kuomba, Mungu akawaambia haya, pigeni kura. Wakapiga kura, wakafanya nini? Wakampata Mathayo. Mind you, hatufungi kwa maana kwamba Mungu akiona chakula ndani ya tumbo letu hawezi kujibu. No, ni ishara ya unyenyekevu na ni ishara ya kujipatia utulivu kwa ajili ya kusikia sauti ya Mungu. Hasa haya ni mambo ya rohoni ambayo yamekaa kwa mtindo huo. Ukiyafahamu katika roho, utaona unavuka kwenye viwango vya kuwa na ufahamu wa kawaida, kwa sababu ni mambo ya rohoni yanayotambulikana kwa rohoni, si ndio bwana? Na ndio maana anakuambia hata yule mwanamke nabii katika Luka 2:37 alikuwa akifunga na kuomba, akimfanyia Mungu ibada kwa kufunga na kuomba. Kumbe kufunga na kuomba yenyewe tu ni ibada tosha. Tena ibada attention ina uspecial wake, si ndio bwana? Kwa hiyo tunafunga ili sisi tupate utulivu wa kiroho wa kumsikia Roho Mtakatifu. Umewahi kumsikia Roho Mtakatifu akisema? Unatamani kumsikia Roho Mtakatifu akisema na wewe, akizungumza na wewe? Jizoeze kufunga na kuomba. Jizoeze kufunga na kuomba. Ni kawaida ya mtumishi wa Mungu, ni kawaida ya Mkristo wa Agano Jipya. Jambo la tatu, je, ninaenda kwa mtindo wa swali, ni swala la je, kufunga kunaongeza nguvu za Mungu ndani yako? Swali hili nimeulizwa na watu wengi. Unafikiri ukifunga ndio unaongeza nguvu za Mungu? Anyway, hebu tusome Isaya. Kitabu cha Isaya sura ya 58. Nitasoma ule mstari wa 6. Isaya 58. Oh, Isaya 58 hii hapa. Mstari wa 6, neno la Mungu linasema hivi: je, saumu niliyoichagua sio ya namna hii? Saumu ndio maombi ya kufunga na kuomba hayo. Kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuwaacha huru walionewa, na kwamba mvunje kila nira. Utasoma sura nzima, utaona hapo juu walikuwa wanalalamika kwamba wanafunga na kuomba, lakini hawasikii, Mungu hawajibu maombi yao. Kumbe Mungu akaja kujibu akawaambia, mlikuwa mnafunga kwa tamaa zenu, hamkufunga kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Tunafungaje kwa ajili ya utukufu wa Mungu? Anasema hivi, saumu niliyoichagua mimi ni ya namna hii, ili kufungua vifungo vya uovu, kulegeza kamba za nira, kuacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira. Kumbe kuna vifungo haviwezi kufunguka kama pasipo maombi ya kufunga na kuomba. Kuna vifungo vya uovu, kuna dhambi imeandama maisha yako, kuna uovu unaandamana na wewe, haiwezi kuondoka mpaka ujifunze kufunga na kuomba. Kuna kulegeza nira, kuna watu wamefungwa na kuonewa, kuna watu wana mapepo yameshindikana. Ndugu, hauwezi kuyakimbiza mapepo kama wewe sio mtu ambaye huwa unafunga na kuomba. Sisemi kwamba unatakiwa unapoenda kukemea pepo basi uwe umetoka kufunga, no, ila tu utamaduni wako ukiwa ni kufunga na kuomba, unakuwa ni mtu mwenye uwezo wa kufungua nira, mwenye uwezo wa kufungua vifungo vya watu. Kwa nini? Kwa sababu ulikuwa ni mtu wa maombi, mtu wa kufunga na kuomba. Nimeshuhudia watu wengi Wengine nawafahamu kabisa, ambao kwa kule kuto kuthamini maombi au maombi ya kufunga na kuomba, wameingiliwa na mapepo kabisa, na wengine hawawezi kukemea mapepo kabisa. Lakini ni kwa sababu ya kuingiliwa na ufahamu mbaya wa kutoelewa umuhimu wa maombi ya kufunga na kuomba. Kumbuka, nazungumzia to fast. Kuna tofauti ya kufast na kubind. Huwezi ukaushinda ulimwengu wa giza kama wewe ni mtu wa kula mwaka mzima, miezi 6, wewe hujui maombi. Wewe tayari unakuwa umeshatekwa. Na ukiona mtu anadharau maombi, anadharau kufunga na kuomba, ujue kabisa ameshatekwa na ulimwengu wa giza. Kwa hiyo kufunga na kuomba sio kwamba kunaongeza nguvu, bali kuna activate, kuna amsha au kunafanya nguvu za Mungu alizoweka ndani yako ziwe halisi, zitende kazi. Ni kama vile una charge, ni kama vile unajiconnect na supernatural power. Na hii by experience, waone watu ambao wametembea na Mungu, watakwambia tofauti ya mtu asiyefunga na mtu anayefunga. Waone hata we mwenyewe, jipe mtihani, jipe experiment. Kaa miezi 6 bila kufunga na kaa kila wiki unafunga siku moja siku mbili, and you will see the difference. Angalia vile vifungo vyako kwenye maisha yako, siku unazoomba na kufunga, kadiri unavyozidi kufunga na kuomba, utagundua kwamba nira zinaregea, vifungo vinaondoka, unazidi kuwa powerful na mwenye uhuru na mwenye nguvu za Mungu. Mungu akubariki sana. Somo litakalofuata tutazungumzia umuhimu au kwa nini tunafunga. Leo ninataka tuweke foundation hiyo ya kujibu maswali ambayo yameleta confusion na utata na kusababisha upotofu katika concept nzima ya kufunga na kuomba. Mungu akubariki sana. Kwa heri kwa sasa.